Mimi niliwaeleza na mimi nataka nirudie ya kwamba hii Tana River tutaibadilisha iwe ndio ghala ya taifa la Kenya, kwa sababu hapa tuko na uwezo wa kuzalisha chakula ya kutosha Tana River, Pwani na Kenya. Nyinyi mnaweza kuchangia pakubwa kuhakikisha kwamba aibu ya njaa inaondoka katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Mimi nilikuja pale Korakora, tukafungua ile intake. Hii mradi yote imetukaribu karibu shilingi bilioni 3.5. Pale wakati nilikuja Korakora nikasema tunafungua ile intake, na niliwaahidi munipatie mwaka mmoja, hiyo intake tutaweka hii canal mpaka ikuje iungane na hiyo canal imetoka pale mahali tulikuwa na pump station. Sawa sawa. Leo ninafurahi ya kwamba tumefikisha hii canal hapa na sasa tumebadilisha mambo ya maji hapa Tana River katika hii Bura, kutokana na kukua pump station ya diesel, sasa itakuwa ina flow by gravity. Tunaelewana bwana? Leo ile shamba yenu mlikuwa mnatumia hapa ya irrigation ilikuwa ni ekari 6,000 peke yake. Kwa sababu sasa ya kuunganisha hii kanal ya gravity ambayo itatuletea maji zaidi kuliko ile tulikuwa tunapata kwa pump station. Sasa leo tunaongeza sehemu ya kuzalisha ya irrigation kutoka ekari 6,000 mpaka ekari 25,000. That is the transformation this canal is doing. Na mimi nataka niwaeleze hivi, 70% ya kanal hii imejengwa na pesa ya Kenya, kwa sababu tunatambua umuhimu wa kilimo kama njia ya kuzalisha chakula na kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. That is why we have prioritized investment in agriculture so that we can make Kenya food secure and eliminate the shame of hunger in our republic. Watu wa Bura, tunaelewana jameni? Tunakubaliana? Na sababu hiyo hawa viongozi wenu nataka nikubaliane na wao ya kwamba lazima pawe na mabadiliko sasa, kwa sababu maji inapitia gravity, hatutumii tena pesa kufanya pumping station hapa chini.